Juhudi za chama cha ODM kujaribu kuziba ufa katika sakata ya Margaret Wanjiru kufungiwa nje katika kinyang'anyiro cha ugavana wa jiji la Nairobi zinaonekana kuyumbayumba. Aliyekuwa mbunge wa Kasarani Elizabeth Ongoro, ambaye alishinda kuwania useneta wa ODM, akijitokeza sasa kupinga kunyang'anywa kiti hicho ambacho sasa kimekabidhiwa Askofu Margaret Wanjiru. Chama cha ODM kilimtaka Ongoro awanie ubunge wa Ruaraka, wadhifa ambao tayari ulikuwa na mwenyewe TJ Kajwang' ambaye ndiye aliyekuwa ameshinda kwenye uteuzi.
I reject the seat that they gave me belonging to TJ Kajwang' for the representation of Ruaraka constituency. I do not believe that because my seat was taken, I should also take another person's seat. My conscience will not serve me right.
Bodi ya uchaguzi ya chama cha ODM ilitoa sababu hii kama ambayo iliyoarifu uamuzi wake.
We wanted another constituency which would not be in the domain of Ongoro and Kidero. We wanted to have a city that is looked after by the major occupants of the city. And if we were wrong, then we would wish to be recognized, to be respected that way.
That we took that certificate from Mheshimiwa Ongoro on the basis of her ethnicity. It is a shame that a leader can make such a statement. I wish they found another word or another explanation.
Swala hili la ukabila ndilo lililoarifu chaguo la mgombea mwenza wa Evans Kidero, Philip Kisia, ambaye naye aligura na anapania sasa kuwania ugavana kwa tiketi ya chama cha FPK.
Kulikuwako na mazungumzo kati ya hawa Margaret Wanjiru, Elizabeth Ongoro hata na bwana Ojwang. Kulikuwako na mazungumzo iliyokuwa unaongozwa na vigogo wa chama.
I learned about her being nominated through the press. And as I sit here before the media today, and in spite being a national party official of the party ODM, no official communication has been made to me by way of writing or any official meeting between myself and either the party officials, the nomination, the elections board, or the strategy team that is being referred to in the media.
Wanjiru alifungiwa nje ya kinyang'anyiro cha ugavana kwa kukosa kutimiza masharti ya kuwa na shahada, shahada yake ya uzamili ikikataliwa na Wizara ya Elimu ya Juu.
Because one wrong should not be concealed by another wrong. I am also shocked because the process and the explanations are trying to give the impression that the Senate is a dumping ground for academic dwarfs. That should not be the case.
Nazo hizi ni tetesi za chama cha TNA. Mgombea wa ubunge wa Embakasi Mashariki Mary Mwangi na wafuasi wake wakiwa na hamaki na kuamua kuandamana jijini. Malalamishi yao yakiwa kuwa jina lake Mary Mwangi haliko kwenye orodha ya wagombea iliyowasilishwa kwa IEBC. Mwangi anaonyesha cheti cha ushindi. Nafasi yake imepewa Amos Masenge.
Tunasema sasa hatuwataki kiongozi wa kuletewa, na ikiwa kabisa na kamili wana haki alishinda, tunaitisha uchaguzi mwingine na siogopi.
Pekee, Simon Ngugi wa eneo bunge la Dagoretti Kaskazini alikuwa na malalamishi sawia. Naye pia alichukua hatua ile ile na kuandamana jijini akiwa na wafuasi wake hadi katika makao makuu ya chama cha TNA katika jumba la Promiso.
Mimi nilimwacha na kura 400. Mimi nilikuwa na kura 1800 na yeye alikuwa na kura 1400, nikamshinda. Sasa inatokeaje awekwe kwa TNA, kwa tikiti?
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.